Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika NTV Adhuhuri. Jina langu ni Nuru Abdulaziz. Na tukianza taarifa zetu, gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi sasa yuko kwenye mizani ya kung'atuliwa kwenye wadhifa wake na madiwani katika bunge la kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya kudai kwamba fedha nyingi za umma zimeporwa, hivyo wakitaka afisi ya mhasibu mkuu wa serikali kuanzisha uchunguzi wa kina jinsi fedha za wakazi wa Kiambu zinavyotumika. Wawakilishi wadi wameeleza kutoridhishwa na uongozi wa gavana Paul Kimani Wamatangi, huku wakitishia kumng'atua mamlakani gavana huyo endapo atapatikana na dosari kwa makosa anayolimbikiziwa.
We have seen Governor Kimani Wamatangi working as a one-man show government, that he's the one who decides where, what to be done, where, and each and every department he is hands-on, that even you cannot ask a chief officer, roads, to give you a grader. You have to report to Wamatangi's office. We are saying this is not the way Kiambu should work.
The first financial year of 2022-2023 has gone to waste, and as such, we will not allow the executive to waste another year. Kiambu electorate must get value for their money.
Governor, today these members of County Assembly are asking you to give us projects that can be accounted for.
Hata hivyo, gavana Wamatangi amejitetea na tuhuma hizo za wawakilishi wadi kwa kusema usimamizi wa kaunti unalenga kuhifadhi mapato wanayopata kwa manufaa ya kila mtu.
What we have done is simple. We have decided that we are going to run a responsible system. That anything called plunder, misuse, or wastage of public resources, we are not going to have it done when we are sitting in office. And so we have embarked on a serious, robust plan of saving every penny that you receive.